Karibu sana katika channel yako pendwa ya Mikono Salama Online TV. Naitwa Temperature Tatino. Najua ulinimisi sana kuniona mbele ya device yako, laptop, simu na tablet au device yoyote ambayo unatumia kunitazama kupitia YouTube channel yetu ya Mikono Salama Online TV. Leo nitakuwa na bonge moja la exclusive interview na bonge moja la star ambaye anafanya vizuri sana kwa mtaani mtaani na nyimbo zinatembea. Ni mwimbaji wa Singeli, nyimbo fulani ambazo kimtaa zinasikika kwa wingi sana, na sasa hivi katika game tumeona mpaka mastaa wakubwa kina Zuchu nani wanafanya pia star, wanafanya ameni Singeli, na ndio imekuwa sababu kubwa ya mimi kuja kuzungumza mambo mbalimbali kuhusiana na game la Singeli lilipotokea, lilipo na wapi linaelekea. Temperature Tatino, subscribe, like, share na kucomment, utakuwa umetisha kinoma noma. Kama nilivyokuambia, mbele yako ni bonge moja la superstar ambaye anafanya vizuri sana katika game la Singeli. Tutafahamu mambo mengi sana kuhusiana na maisha yake ya mtaani, kazi zake na mambo mbalimbali. Inakuwaje kama mkubwa?
Kama kawaida.
Unaitwa nani sasa ili watazamaji wakufahamu?
Kwa jina la usanii naitwa Msomali Vitamin.
Msomali Vitamin.
Yeah.
Kwa nini Msomali afu na Vitamin pia?
Kwa sababu jinsi ya uimbaji wangu, unajua kuna uimbaji fulani hivi mtu anaweza akaimba afu unaona kama unakuongezea kitu ndani ya moyo, yani si unajua hata kama ulikuwa na maumivu yote ni moja wapo ya vitamini ya.
Ndio. Ndio. Yanapotea. Ndio. Na Msomali ni wewe asili yako ya Wasomali?
Hapana, mimi so asili yangu sio Wasomali, ila ni watu tu, si unajua bwana Msomali ndio hivyo.
Watu tu wamekuita. Ila ukijiangalia unaonekana kama na Wasomali wale. Au
Hiyo kwa upande wao, ila kwa upande wangu mimi naona
na walivyoanza kuita hivyo haiku discourage au kujisikia vibaya? Hilo la.
hapana, sikujisikia vibaya, sikujua wao wamemaanisha nini mpaka kuniita mimi Msomali.
Na mpaka leo pia hujui maana yake. Walimaanisha nini kukuita hivyo amini?
Naamini kwamba itakuwa kwa jinsi nilivyo nini mrefu, si unajua kwa Somalia ni fulani afu ile ya.
Majiant. Ndio. Sasa tuanzie kwenye kazi zako. Nini kilikuvutia mpaka ukaingia kwenye kuimba Singeli?
Kilichonivutia cha kwanza kabisa
Ndio.
kwa jinsi nilivyoona kwamba Singeli imekuja kubadilika dakika ya mwisho, kwamba Singeli ambao walikuwa wanaimba zamani na sasa hivi tumeona vitu viwili tofauti, kwa sababu sasa hivi zamani tulikuwa tunajua Singeli ipo design moja, sasa hivi tumeona kuna Singeli flavor, umeona bwana, kuna hip hop Singeli, so afu ukicheki wengi sana ya mapiano Singeli.
Ndio, kuna hip hop Singeli, kuna amapiano Singeli.
Hicho kitu kimoja ambacho kilichonifocus sana mimi niingie katika Singeli.
Ndio.
Umeona kumbe mtu unaweza kutumia melody kali ya kwenye Bongo Flava ukaifanya fanya mpaka ikaingia kwenye Singeli.
Ndio.
Yeah.
Role model wako ni nani kwenye aliyekufanya da jamaa anasikiliza sana kazi zake zimeni inspire mpaka na mimi nikawa mwimbaji wa Singeli? Najua wapo wengi, mmoja tu mblesi hapa.
Role model wangu mimi ni Dogo Niga.
Dogo Niga.
Ya, Dogo Niga Simela.
Ulishawahi kufanya naye kazi?
Dogo Niga hapana, sikuwahi kufanya naye kazi, sikuwahi, ila tuna mawasiliano ya hapa na pale. Na Mungu akibless inshallah tunaweza tukafanya kazi mimi na yeye.
Ndio. Kazi zako, kazi yako ya kwanza ilikuwa ni ipi?
Kazi yangu ya kwanza ilikuwa Tatizo Pesa.
Tatizo Pesa.
Yeah.
Ndio. Na kuna Tatizo Pesa ilikuwaje mpaka ukaandika Tatizo Pesa na ikatembea mtaani? Nini kusababisha hiyo Tatizo Pesa?
Tatizo Pesa ni nyimbo ambayo inazungumzia pesa. Si unajua bwana, tunajua wote kwamba pesa inakuwa ngumu sana kwa kipindi ambacho tulichokuwa nacho hichi.
Kabisa.
Lakini hiyo ni nyimbo yangu ya kwanza, lakini haikuenda.
Ndio.
Ya, nimekuambia tu kwamba nyimbo yangu ya kwanza kwa sababu ndio nyimbo ya kwanza naingia studio.
Kwanza. Ndio.
Lakini sio nyimbo ambayo ilokuwa imenitangaza kwamba Msomali, hapana.
Nyimbo ipi sasa ilokuleta mjini?
Nyimbo iliyoleta mjini ni Baby O.
Ni ya Baby O.
Ya.
Baby O, idea zitoka wapi?
Baby O idea zilitoka baada ya kuona kwamba kuna mafarakano sana katika mahusiano ya mapenzi ya, si unajua?
Ya kwako hapo.
Hapana, sio ya kwangu. Naweza nikachukua hata kwako wewe, si mshikaji wangu au sio bwana?
Ndio.
Unaweza ukaja kuniambia bwana na mfarakano na mpenzi wangu, sio pale mimi nikapata idea kama msanii, yani kwamba nikaona dai bwana mchizi kaniletea kitu fulani hivi.
Ndio. Ndio.
Hivyo yani ya.
Ukatembea nao. Unadhani upepo ulitokea wapi wa ile ngoma?
Nikatembea naye.
Ulitarajia kitu kama hiko ngoma kutembea?
Kusema kweli hapana, sikutarajia ngoma kutembea kwa sababu najua inawezekana kwamba ikawa ni nguvu ya watu, unajua eh? Kwa sababu mimi nafanya huu muziki, lakini kwamba namtegemea sana producer.
Ndio.
Unajua producer ndo ana sikio lake, kama yeye anajua anasikiza nini.
Ndio.
So unajua, kwa hiyo ni naona kwamba ni nguvu mojawapo ya producer wangu ni Kiwizo.
Ndio.
Umeona eh? Kunishauri hapa na pale bwana, kunisikiliza, hicho kizuri toa, hicho kizuri weka. Umeona bwana? Nahisi ni imeleta chachu zaidi ya hiyo nyimbo kutembea.
Ndio. Sasa hivi wasanii wa hip hop wa Bongo Flava wanakuja sana kwa wingi kwenye singeli, na nyie hamuoni mkitoka na unadhani ni kwa nini? Kwa mfano kuna Zuchu, Nyumba Ndogo imetembea sana na vitu kaa hivyo.
Yeah. Mimi kama mimi ninavyoona, kwanza kabisa nashukuru sana, yani namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwamba mziki wetu umepaswa kuonekana.
Na zamani ulikuwa unaonekana mziki wa wahuni tu.
Ya zamani ulikuwa unaonekana mziki wa uni, lakini kwa sasa tunaona kwamba hadi watu ambao walotuzidi sisi, watu ambao Bongo Flava wanafanya huu mziki, ni jambo la kumshukuru sana Mungu, umeona.
Ndio.
Na moja naweza nikasema kwamba ni mziki kutanuka. Unajua huu mziki ni nature ya Tanzania.
Kabisa kabisa, kama taarabu.
Unajua kama unavyoona la taarabu, umeona, au unavyoona mziki fulani huu wa Wasauzi huko. Ni yani asili yao mapiano ya ehe.
Ama piano ni sauzi, kwaito sauzi.
Ya, so ni kitu kikubwa sana kujivunia kwamba wasanii wa Bongo Flava nao kuingia katika mziki wetu ambao zamani ulikuwa unaonekana wa kiuni, ila kwa sasa unaonekana una thamani sana na unaenda sana zaidi mbele ya.
Ndio. Baada ya Baby O ukatoa ngoma zipi?
Baada ya Baby O nikaja nikatoa Mapenzi Upuzi, nikaja nikatoa Damina, nikaja nikatoa Moja Bila.
Ndio. Ndio. Kwa upande wa show unadhani zinakulipa?
Kwa upande wa show zinalipa sana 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 mikoani, ya sana sana mikoani zinalipa sana, tunashukuru Mungu.
Ndio. Kwa nini hapa kidada zilipi? Au wajanja wengi?
Unajua dada, wajanja wengi, unajua inaweza issue ikatembea kwa
Mgao unakuwa watu 8 9.
ya watu 8 9, issue ikatembea kwa mwanangu mmoja, afu yenyewe ikaenda kwa mwingine, ikaenda kwa mwingine, unakuta kwamba wote wanaitaka hiyo issue moja moja, unakuta hadi kikufikia wewe watu washachakachua sana pale, si unajua ya.
Hauna. Ndio. Kazi zako sasa anasimamia nani?
Kazi zangu mimi najisimamia mwenyewe na nikiwa pamoja na ndugu yangu, rafiki yangu wa karibu, producer wangu Nicky Wizo.
Ndio.
Ya, ndo watu ambao tunasimamia kazi zetu.
Kwa nini wasanii wengi wa singeli wanasimamiwa na maproducer wao? Hivi unadhani kwa nini? Wewe unasimamiwa na huyo, sijui dogo nani anasimamiwa na huyo Bala MC na vitu kaa hivyo. Maproducer ndo anasimamia kazi zenu, tofauti na mziki mingine.
Ya,
Au nyie amtoi hela kwenye uandaji wa kazi, mnaleta urafiki mwingi, ndo unajikuta huyo anakuwa meneja yako.
hapana, unajua nini? Hamna meneja anayekuja kwako kukumanage pasipo yeye kupata faida.
Ndio.
Anavyokuja kwako ameona kitu na anahitaji kupata kitu.
Ndio.
Ila mimi ninapofanya kazi na producer wangu, anahitaji aende na mimi nahitaji niende.
Ndio. Ndio.
So pale kuna kuwa na nguvu fulani ya kusaidiana, ya kushikana kwamba tufike sehemu kabla hatujapata kitu.
Ndio.
Ila meneja anapokuja kwako anakuja kwa njia ya kutaka kitu.
Okay.
So kuna tunaona tunaona mameneja anagombana na wasanii, umeona.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kuna unyonyaji fulani ambao unafanyika ambao hata mimi kwa upande wangu naupinga sana, na ndio maana nimeamua niwe na ndugu yangu Nicky Wizo tufanye kazi.
Ndio. Ndio.
Yeah.
Na ndoto yako kubwa kufanya kazi na msanii gani wa mkubwa wa singeli? Wewe ushakuwa mkubwa tayari, msanii gani pia mkubwa wa singeli au nje ya singeli?
Ndoto zangu mimi je kufanya
Wataje, unaweza kupata airtime wakikusikia.
yeah. Ndoto zangu nije kufanya mziki na kwa upande wa Singeli au Bongo Flava mzee?
Tuanzie singeli ambapo wewe uliopo.
Tuanzie Singeli.
Ndio.
Oh, sawa. Kwa upande wa Singeli na wish sana nije kufanya kazi na Dogo Niga.
Dogo Niga bado yuko moyoni mwako.
Yeah. Bado yuko moyoni mwangu kwa sababu
Kwa nini asiwe Manifongo, Sholo Mwamba, sijui Bwaxi na vitu kaa hivyo?
yani huyo ndo yupo ndani ya moyo wangu.
Ndio.
Au wengine inatokea tu kwamba bwana
Pia hujawahi kufanya nao?
Sikuwahi kufanya nao, ila ni kitu ambacho kinatokea tu kwamba oh bwana tufanye kazi, tufanye kazi, ila ni wote wasanii sio, so tunakuwa tunawasiliana hivi na hivi bwana, tunashauriana tufanye kazi, ila Dogo Niga ndo yuko ndani ya moyo kabisa.
Ndio. Na mara nyingi wasanii wa singeli wanakuwaga na mabifu ya kipuuzi ambayo yanapelekea kuwa seriously baadaye, tofauti na huku upande wa pili wa mashabiki ndo wanakuwa tuna mabifu, ila waimbaji wa singeli kwanza msanii kwa msanii wana bifu la kindakindaki. Unadhani ni kwa nini? Na una bifu na msanii gani kwenye game lako?
Kuhusiana na upande wa bifu, mimi sina bifu na mtu.
Mna unatuficha.
Amini. Mimi sina
Wewe mwambie hapa aje ajijue una bifu naye.
Hamna, mimi sina bifu na mtu. Sina bifu na mtu ya, kwa sababu nategemea kwamba kufanya mziki, sifanyi mziki, simfanyi mziki mtu, kwamba mimi nafanya mziki uende kwa jamii. Umeona eh?
Ndio.
Ya jamii ndio ieleze kwamba bwana hivi na hivi hivi na hivi.
Ndio na bifu la Manifongo, Sholo Mwamba, wananuniana wakikutana hivyo, makundi mengi na vitu kama hivyo. Ule ni utoto au?
Mimi naona kwa upande mwingine kwamba yani ni kwao labda unajua bifu one time lina faida, muda mwingine bifu halina faida.
Ndio. Kabisa.
Mnaonekana mna kama watoto yani mnacheza, umeona bwana? Hivyo yani, kwa ila kwa upande wangu mimi hapana, sina bifu na mtu.
Tunaona waimbaji wengi wa singeli wakihit na ngoma moja afu baadaye wanazima. Hasa kwako pia Baby O imekutambulisha ukajulikana. Hapa katikati hatujaona maajabu mengine. Unadhani kwa nini?
Nyimbo ambayo pendwa sana ilonitambulisha mimi nahisi hadi jamii kunielewa si Baby O. Baby O hizi ni nyimbo ambazo walizoanza kumfahamu Msomali ni nani.
Ndio.
Ila nyimbo pendwa kabisa ambayo ilianza kunijulisha mimi kwamba watu kama kweli huyu yuko serious afu udogo ana kipaji, unajua ni Ubaya.
Ndio. Ubaya.
Ya ni Ubaya. Ila hizo zingine za nyuma ni kwamba za kama utambulisho.
Afu mbona machupa yako hayana quality? Shida nini?
Machupa yana quality kama ipi? Nakumbuka na kama mimi nimefanya video tatu, moja nimefanya kwa
Alfani Almandro.
Halfani Almando kwa mganga hiyo.
Mganga ile mganga niliona ile.
Nimefanya ya kwa mganga, nimefanya kwa Alfani Almando. Na sidhani kama director mkubwa kama yule anaweza akatoa kitu ambacho da kipo low quality.
Ila wasanii wengi wa singeli mnafanya tu, ukiona mtu ana kamera una amuinvest.
Unajua nini? Hiyo kwa upande wa wasanii wa singeli wengine, ila kwa upande wangu mimi ukinichunguza kwamba nina ngoma audio nyingi kuliko video.
Ndio. Ndio.
Na sio kama labda watu au wadau hawatokei kwamba bwana Msomali tukurekodie, lakini naangalia wapi penye quality, wapi kwenye kwamba natoa kitu najua kitaenda sehemu.
Ndio.
Umeona, ndio maana nilikaa muda sana siku focus kwenye video, sikuwa na papara ya video hadi watu wakanalalamika, bwana Msomali vipi, mbona hutoi video?
Kuwa na papa la video, ndio.
Nikamwambia a, ni kwanza kabisa nikafanya na Alfani Almando kwa sababu kuonyesha kwamba nipo serious, kwa sababu Alfani so director mdogo, umeona bwana, akashuti video nyingi sana za Bongo Flava, wasanii wakubwa, unajua bwana, na ana kamera ya kitoto, kamera yake ni ready ya.
Kuonesha uko serious. So director mdogo. Wasanii wakubwa. Ready
So ndio maana video yangu ya kwanza kabisa ikawa hiyo, kuonyesha kwamba nipo serious.
4K. Mule ndani mixer kuna drone.
Ya kuna drone nini ya hivyo yani.
Zilivyokuwa zinaruka kuogopa ukajua kwa
Hamna mzee, siwezi kuogopa kwa sababu ile najua teknolojia afu unaelewa mambo kama yale yani.
Ndio.
Ya.
Basi sawa, kuna kitu gani ambacho unatamani kuwashauri waimbaji wenzako wa singeli?
Kikubwa cha kuwashauri wasanii wenzangu wa Singeli kwamba tufanye mziki alafu tuone mafanikio yake kwamba yako vipi, unajua? So tunafanya mziki alafu kwamba yani ili mradi tu, yani ili mradi bora liende yani.
Ndio.
Umeona kwamba hatupati mafanikio yoyote, tunakuwa tunadharaulika sana. Kwa sababu leo hii anapokuja mtu anakwambia bwana mimi nina show yangu 50,000, au mimi nina show yangu laki.
Ndio. Ndio.
Umeona bwana?
Inaua
Inaua, huwezi kwenda kwenye show 50,000 laki.
hapo nauli hivyo.
Nauli mara nini, si unajua bwana.
Unatakiwa uonge
Unakuwa unajishusha. Yaani wewe utaona kama unaongea naye kishikaji, mnasaidiana. Lakini kwamba hata anapotokea mtu mwingine, oh mwanangu, vipi kicha yangu Msomali ulimchukua kwa bei gani? Ah, 50,000 tu. Umejishusha mzee, si unajua?
kabisa.
So mimi nawashauri wasanii wenzangu tuwe makini katika hili kwamba tusiende tena kiloko yani, unajua sababu mziki huu una hela, afu mziki Sasa hivi mziki watu wanafanya serious, tunaona wasanii wa Bongo Flava naona wanaingia katika mziki wetu, so tunaona jinsi gani kwamba watu wako serious, watu wanachia mavichupa kwa ukweli, si unajua.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ni hivyo tu ushauri wangu.
Mafanikio gani umepata kwenye career yako ya mziki?
Mafanikio nilopata kwamba cha kwanza kabisa, unajua mimi thamani yangu ipo katika mziki.
Ndio. Ndio.
Leo hii mimi nikishashuka, sidhani kama hata marafiki zangu nilikuwa nao watakuwa wapo bezi sana na mimi, sababu wataona asilia hana lolote.
Ndio.
Umeona? Kwa hiyo thamani yangu, yani kitu faida ya kwanza nilopata kwamba nathaminika mbele ya jamii. Umeona bwana. Nyingine kwamba nashukuru Mungu mambo yangu yanaenda.
Ndio.
Umeona bwana, biashara mbili tatu gari bado, ila nitanunua mziki.
Una gari, pikipiki? Unamiliki pikipiki ngapi?
Pikipiki moja tu.
Moja tu. Ndio.
Pikipiki moja na bajaji moja.
Ah, umewapa watu wafanye.
Ndio. Na wanangu fulani
Kila siku unaingiza mtonyo mzee.
unajua.
Singeli inalipa eh?
Singeli inalipa wazee, tuwe serious, unajua.
Changamoto ipi ambayo ukikaa unasema da, e bana, singeli ngumu? Ukikaa ukiwaza tukio gani leo kukutokea yani. Unasema da, muziki we bana, mimi natamani hadi kuacha yani.
Da, bwana mi changamoto ambayo niloipitia nikaona bwana hichi kipengele kigumu kwelikweli. Mziki sio mrahisi sasa hivi. Watu wanakuja kasi.
Ndio.
Watu wanakuja kasi, tukiangalia kama ukanda wa Mbagala yetu hii kuna wasanii wengi sana, alafu wanajua vibaya.
Ndio. Ndio.
Si unajua, yani wanajua.
Wanajua kinoma yani.
So ni yani changamoto ambayo naipata mimi kwamba naumiza kichwa, yani unajua ndio mimi Msomali, lakini kwamba vijana wanaokuja sasa hivi nao naona polisi afu wana vipaji na wanajua zaidi, sisemi uongo, si unajua bwana, sababu kusema kweli mpenzi wa Mungu bwana, vijana wanajua, vijana wapo vizuri, si unajua bwana, kweli wanaonyesha njaa kwamba bwana mimi nina njaa, natafuta jina, natafuta hela.
Ukitoa jiwe liwe jiwe kweli. Ndio. Ndio. Ndio.
Umeona bwana, changamoto ya kwanza ni kuumiza kichwa kwamba nifanye nini ili mradi iwe hivi iwe hivi iwe hivi. Hivi hayo mengine hayo sijui kipindi unaanza kutoka huko hayo ni ya kawaida yapo, kwa sababu hamna msanii ambaye aloanza tu vuu watu wakaanza kumpenda, hapana.
Kukataliwa hivyo sana.
Mdogo mdogo watu wanazidi kupenda hivyo.
Project gani ambayo tutarajie kwako?
Projekti ambayo inafuata kwa sasa ni Mapenzi, inaitwa Mapenzi.
Mapenzi.
Yeah, inaitwa Mapenzi.
Na chupa lingine tutarajie lini pia?
Chupa lingine tutarajie Alhamisi hii kuna ngoma fulani, kwa sababu tutatoa nyimbo ya video ambayo inasindikizwa na video na tutatoa audio ambayo ni Mapenzi hiyo.
Ndio. Ndio.
Ila inaanza kwanza video ya Sawa.
Ndio.
Ya nyimbo fulani inaitwa Sawa, kwa sababu ukiangalia na design mbili za kuimba, ukisikiza kuna ngoma yangu moja ya Nenda Dada, sijui kusikia nyimbo fulani ya kama yani vinanda vitupu, ya vinanda vitupu fulani hivi, yani na staili mbili za kuimba, so inaanza staili hiyo afu baadaye inakuja na singeli ambayo watu walioizoea kama kuna nani ubaya nini, si unajua hivyo.
Ndio. Ah, nitaisikiliza baadaye. Mimi naijua Baby O. Ndio. Naam, sasa mashabiki zako unatamani kuwaambia nini kupitia career yako ya muziki? Kitu gani wakushauri, mameneja kama wapo unahitaji na vitu kama hivyo, zungumza nao.
Cha kwanza kabisa mashabiki zangu, kwanza nawashukuru sana kwa kunipa support, hamjawahi kunitupa mkono, so nawapenda sana. Chengine kwamba ninapokosea ruksa kukosolewa. Unajua mimi sio binadamu, mimi sijakamilika, mimi sio malaika, mimi pia binadamu nakosea pia. So mitandao ipo, umeona bwana, nakuja kwenye akaunti yangu, bwana Msomali, nakushauri kitu fulani bwana, hivi na hivi, napata chachu na mimi ya kuendelea kujijenga zaidi katika muziki, kwa sababu nia yangu ni kwenda mbele, sio kurudi nyuma. So nawaomba hivyo mashabiki zangu, na support yenu zaidi na zaidi inahitajika zaidi yani. Hivyo ya.
Platform zako za Facebook, Instagram, YouTube, watu wakitaka kukutafuta, kukushauri kama ulivyowaambia, wanakupataje?
WhatsApp namba yangu, nianze na WhatsApp sio?
Okay, ikiwezekana watajie.
Okay. WhatsApp namba yangu ni 07.
Hiyo kwa ajili ya kazi anayotaja, sio mapenzi.
Hiyo ni kwa ajili ya kazi tu. Yaani sio mapenzi.
Baby baby, tutaki.
Wala sio kunipigia kawaida. Hiyo ni WhatsApp tu.
Hiyo ni WhatsApp only.
Ukipiga kawaida inaweza isi nini, si unajua?
Isiite.
Ya WhatsApp tu 0783 73 10 15. Hiyo kwa ajili ya kazi. Na Facebook natumia Msomali Vitamin. Ya, na Instagram natumia Msomali Vitamin pia hivyo hivyo. YouTube channel yangu natumia Msomali TV. Ukifika pale usisahau kusubscribe hivyo yani.
E bana, tumepiga naye stori nyingi sana Msomali Vitamin, naitwa Temperature Tatino, sina haja kumwelezea. Msapotini kijana anafanya vizuri sana mtaani kwake na vitu kama hivyo, ili aendelee kupushi game la Singeli na career yake ya mziki. Subscribe, like, share na kucomment. Temperature Tatino, Facebook, Instagram Tatino_CEO na YouTube Mikono Salama Online TV. Utakuwa umetisha kinoma noma. Like, share, comment na kusubscribe. Nawapenda, niwatakie uangaliaji mzuri wa vipindi vyetu pendwa hapa hapa.